Wengine wakijeruhiwa vibaya katika ajali mbaya kwenye barabara kuu ya Nairobi kuelekea Nakuru. Ajali hiyo ilihusisha basi moja la chuo kikuu cha Pwani na matatu iliyokuwa imebeba abiria. Phoebe Wang'ombe na uketo wa taarifa hiyo.
Wingu jeusi limetanda katika eneo la Kayole, eneo bunge la Naivasha, kaunti ya Nakuru, baada ya takriban watu 14 wakiwemo wanafunzi wa chuo kikuu cha Pwani kupoteza maisha yao. Ajali hiyo ilijiri majira ya saa 7 mchana. Basi hilo lililokuwa linaelekea Nakuru liligongana ana kwa ana na matatu iliyokuwa ikielekea Nairobi.
Hii gari ya wanafunzi ime lose control na ika lose brakes, ikakuja imeteremka. Bahati mbaya kukakuwa kuna Nissan ilikuwa mbele yake, eh? Ika slow down juu ya kuruka brakes, kuruka bump, ikapigiwa honi na ikaachiwa mataa, still haikuondoka kwa barabara. In case hata ingeondoka tu kidogo, huyu dereva wa basi angeweza kuslice hii lori inapanda na hii Nissan.
Tumesefu watu wengi, lakini wengi kwa Nissan wameenda tu hivyo tukiona, na lakini wengi tumeweza kuokoa, tumeokoa wakaenda district, na tunashukuru Mungu tu kwa hiyo juu hiyo ajali ilikuwa kidogo.
Mimi nimekuwa mmoja wao wa kuokoa majeruhi, kwa sababu hata kuna mmoja nimembeba kumfikisha hospitali akakuwa amekufa, ndio tena nikarudi hapa kufanya hiyo kazi ya bado kutoa watu kwa nini kwa hiyo gari.
Kulingana na OCPD Samuel Waweru, basi hilo lenye abiria 30 lilipoteza mwelekeo kabla ya kubingirika mara kadhaa, watu 12 wakipoteza maisha yao papo hapo. Ajali hiyo imesababisha msongamano wa magari kwenye barabara hiyo kuu, madereva wakitakiwa kuwa waangalifu barabarani, huku wakazi wa eneo hilo wakiisihi serikali kufanya upanuzi katika barabara hiyo.
Mahali hapa accident imefanyika, ukirudi kwa maktaba ama pahali data zinawekwa, utaona mahali hapa hapa within 3, 2 months pameanguka hapa hapa zaidi ya magari sita, na yote huwa yanaanguka kwa hii mtaro. Ombi langu ni kwamba na kilio cha wengi hapa na Naivasha mzima ya kwamba huu mtaro tuliwekewa hapa, kama hawataufunika juu basi isibwe kabisa, sababu kama ule mtaro haungekuwa pale, ile gari hao, yale maisha tumepoteza pale haigepotea.
Majeruhi wanaendelea kupokea matibabu katika hospitali tofauti huko Naivasha. Nikiripotia runinga ya Look Up, jina langu ni Phoebe Wang'ombe.